Ni muhimu tunapozungumza habari za mwisho wa dunia ukajua mambo ya msingi yafuatayo. Jambo la kwanza, ujue maana au ile semantic ya kusema mwisho wa dunia ni nini. The real meaning of mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia maana yake ni nini? Je, ni mwisho wa hii sayari ambayo Mungu aliiumba hapa duniani? Aliiumba? Hapana. Je, mwisho wa dunia ni mwisho wa viumbe hai vyote vinavyoishi kwenye sayari iitwayo dunia? Hapana. Mwisho wa dunia ni nini basi? Kwa sababu kabla hatujaanza kutoa ufafanuzi na kuelezea maana ya mwisho wa dunia, basi ni muhimu kwanza tukajua aliyezungumza habari za mwisho wa dunia alikuwa anamaanisha nini. Hicho ni kipengele cha kwanza. Lakini kipengele cha pili, ni muhimu tukajua na kuzingatia maana halisi ya siku ya Bwana. Biblia inasema hivi, pigeni kelele za yowe enyi Israeli, kwa maana siku ya Bwana inakuja, siku ya hasira kali ya Mungu. Hii siku ya Bwana ni ipi? Biblia ikisema siku ya Bwana inamaanisha siku ipi? Je, ni Jumatatu? Je, ni Jumanne? Je, ni Jumatano? Au Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili? Ipi ni siku ya Bwana? Hili ndio swali tunapaswa tujiulize sisi sote ili tuweze kuwa na uelewa sahihi wa kuhusu nini Biblia inafundisha. Kwa sababu tusipojua siku ya Bwana ni ipi hasa, ni vigumu sana sisi kujua namna gani tunawafundisha watu wengine wanaotamani kujifunza kuhusu siku ya Bwana. Nami nitajitahidi kadiri niwezavyo kukufafanulia pole pole, hatua kwa hatua, neno baada ya neno, mstari baada ya mstari, mpaka nihakikishe umeupata ule uelewa sahihi wa neno la Mungu. Kwa sababu kuukosa uelewa sahihi wa neno la Mungu ndiko kutapelekea watu wengi sana kuangamia kwenye siku ile ya hukumu. Kwa sababu wengi hawajui kwanza maana ya neno mwisho wa dunia linamaanisha nini. Wengi hawajui hasa siku ya Bwana ni ipi, ni siku gani siku ya Bwana. Siku ya Bwana sio Jumapili, wala siku ya Bwana sio Ijumaa, wala siku ya Bwana sio Jumamosi kama Wasabato wanavyosema. Siku ya Bwana maana yake hii siku inahesabiwa katika viwango vya Mungu, sio vya wanadamu. Hii siku inapoitwa ni siku ya Bwana, hii ni kusema ya kwamba siku hii si siku katika zile siku za wanadamu. Siku hii si siku mojawapo katika siku ambazo wanadamu hulala zile za masaa 24. No. Siku ya Bwana ni siku inayopimwa kwa level au kwa vipimo vya kimungu. Inaitwa ni siku hii ni ya Mungu, sio siku ya wanadamu. Kwa hiyo akisema siku ya Bwana hamaanishi Jumanne au Jumatano au Alhamisi au Ijumaa fulani ambayo Yesu atarudi. No, anamaanisha siku katika vipimo vya Mungu. Na mvurugano huo unaanzia hapo kwenye kuelewa what is the meaning of siku ya Bwana and what is the meaning of end of the world. Maana ya haya maneno mawili ndiyo yanayoleta mvurugano. Sasa mwisho wa dunia haimaanishi kwamba hii dunia inaenda itafika safari yake iishe, kama ambavyo video hii inakwenda kuisha ikifika dakika 5. Hapana, mwisho wa dunia maana yake ni mwisho wa kizazi cha waovu hapa duniani. Maana yake wanakwenda kukomeshwa.